Wale viongozi ambao wanajaribu kutuchochea kwa ukabila wajue Wakenya wanatakikana kukaa pamoja. Hapa Likoni watu wametoka pembe zote nchi hii na wamekaa hapa kwa amani, si ni kweli? Na tulikuja hapa wanampigia mheshimiwa mama Mishi Mboko, si ndio? Na huyu Mishi Mboko si mnajua vile ni mtu ya baba. Na sasa kama baba ameshikana na William Ruto, iko mtu atatisha mtu hapa kweli? Wangapi wanasema Wakenya tutembee sisi pamoja? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie namna hii, hao viongozi wakija hapa, kwa vile walisema sehemu ya pwani iko na watu kidogo, wakae huko makwao, kwa sababu wanasema wako na kura nyingi za kuwatosha, si ndio? Ya pili, mtu mmoja nchi hii asije akakosanisha jamii yote na Wakenya wengine. Ule mtu ambaye ako na shida kabisa, si ni ule jamaa mnamjua, ule mtu sura mbaya, ule wa kuleta ukabila. Alikuja hapa sasa anajaribu kuambia nyinyi ni cousins, lakini wakati alikuwa kwa ofisi hakuwataka nyinyi, alisema nyinyi hamna shares, ndio? Mtu huyo mwenyewe kwa hii serikali yeye aliwaalika? Aliwaalika? Kama hakualika atawaambia nyinyi mtoke. Wangapi anasema akae huko, sisi tuko na William Ruto? Hebu nipatie ishara ya two terms, two terms namna hii. Nikisema Rais Ruto, sema two terms. William Ruto, William Ruto, Mama Mishi Mboko, Mama Mishi Mboko.